It's a very, very warm welcome to Hope Channel Kenya. My name is Catherine, and this is your show, The Story Line. There are some things that are very difficult to explain in life and very difficult to let one really get off them just so easily. It's not easy. Yet they happen, and especially to the girl child. And we are privileged to have one such lady who has gone through a very painful experience, especially one that is committed by a close relative. And her name is Esther. Esther, you're welcome to the show. Where did you go to school? Did you start school in Kisii or you were in another part of the country?
I started school in Kisii.
In Kisii. Okay, how many are you in your family?
Four.
You're four. Okay, tell me a bit about, were your parents Christians?
Yeah.
Okay. So are you the firstborn?
Last time.
You're the baby. Oh, okay. So how was your childhood like? Did you have playmates? What was it like?
Yeah, I had playmates. I had many playmates, but I was not that freely.
What happened?
When I was young, I was in class 2. That's when I started to fear going with my friends because of what had happened to me.
Oh, something had happened to you. What happened?
Okay, my dad and mom we were living together since when I was young, childhood, until in 2007 when I was in class 2. And then my mom separated, akarudi akakuja huku kwa kina dad. And then sasa sisi tukabaki na dad. So from there nilikuwa na, sijui kama ni watoto wanapitianga hiyo shida, but nilikuwa na hiyo shida nikilala usiku unapata asubuhi nimejisusulia kwa kitanda. So that problem continued. I don't know if it was a problem, but it continued until I was in class 2, third term. So I was alone at home with the dad. And then he came to me and told me, "Do you want to stop urinating in bed?" I told him yes, because that was the main problem I had. He then told me, then let me drink this. He came with some medics, hizi za kienyeji. Akakunywa, alafu akaniambia, saa mi venye nakunywa, tunaenda na wewe. So for me, I believed because he was my dad, I thought he was helping me. So it continued the whole of that time.
And you were very small though. Class 2.
Then
So you basically sexually abused you.
And then kafika class 3, kaendelea hivyo, but sikuwahi acha. Niliacha nikiwa class 4. Hiyo class 3 yote, class 4. Alafu sasa wakati mama akikuja kututembelea, alikuwa ananithreaten. Akisema nikisikia umeambia your mom, utafanya nini? Nitakunyonga. Na hiyo saa time unapata kuna panga zilikuwa kwa nyumba. So unapata ana sharpen. Akisema venye nasikia hivi unaongea,
Unaogopa.
itakuwa sasa mimi nikasema sitaki kukufa mdogo hivi, acha tu nitulie. It continued till when I was in class 7. Mwalimu akakuja class akatuambia kuna Akatufunza hiyo ya sexual abuse. Akatuambia story yake. Nikasema by the way, it's like enough is enough. Acha tu niende niambie mama. So sikuwa na courage ya kuambia mama because hiyo time nimekuwa mkubwa. Sa kwanza angeniuliza, si ungeniambia ukiwa mdogo? Si ange believe. But sasa nikamwambia kitu utafanya, acha tu uambie dad umeenda tuseme kutembelea rafiki yako, but urudi ukae kwa nyumba bila yeye kujua. Akaniuliza kwa nini, nikamwambia kuna kitu nataka uone. Kaenda si mimi nikabaki kwa nyumba, nikaendelea kufanya kazi ya nyumba, nikamaliza, nikaanza kufanya homework. Alafu ndo mum na yeye akakuja, nikasikia tu amekuja. Alafu na dad na yeye hakuwa anajua kama mama amesharudi. Alafu ndo akakuja akaniita kwenda kwa bedroom. Nikamwambia sikuji. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia kama wewe ni babangu na hivyo tumekuwa tu tukifanya makosa bila mama kujua. Sasa mama akijua atafanya nini? Saa hii nimekuwa mkubwa. Na hiyo shida I think niliacha kitambo sana. Saa hii niko class 7 na niliacha nikiwa class 4. Then akasema ama umemwambia? Nikamwambia hapana, sijamwambia. Nani amekudanganya? Nikamwambia hakuna, ni vile tumefunzwa shule nikaona ni vibaya. Alafu akakuja akaanza kunigombanisha, akagombana, alafu ndo mama akakuja. Akasema so hivi ndivyo umekuwa ukifanya. But hapo saa ndo wakaanza kugombana na mama, wakagombana, mi nikatoka nikaenda nje. Juu sikuwa na hiyo courage ya kukaa hapo wote wakigombana. Nikatoka nikaenda. Alafu kesho yake tena daddy akafanya the same same. Nikamwambia mi nilikataa, kama nimesema no, sitaki sasa. Mahali imefika it's enough. It's like sasa mi si kama mtoto wako, I'm like sasa your second wife. Sa from there akaanza tu kugombana, anakuja kwa nyumba ukimuuliza kitu hataki kujibu. Sa akaninyamazia, haniongeleshi. Alafu mama ndo akakuja akaniuliza ni nini inaendelea, ilianza lini? Nikamwambia vile ilianzanga. Alafu mama na yeye saa kwangu nilikuwa nadhani mama hataamini, but she stood by me. Akaniambia saa hii tutasukumana wote.
Hiyo ili kuaffect namna gani katika masomo yako na uhusiano na watu wengine?
Ya, wakati saa nilianza mwalimu akiingia class then anaanza kuongelea juu hiyo mambo ya sexual abuse. Tukifunzwa hiyo kuna magonjwa ya STI nini, sana mimi nilikuwa yani napata tu concentration kwa class imepotea. Sasa huwa nafikiria sana nikipata niko na ugonjwa, alafu hakuna mwenye nilikuwa nimeambia, ni mimi na dad peke yake tunajua.
Hata your brothers na
Sikuwahi waambia juu nilikuwa naogopa nitakufa.
Sababu alikuwa na kushtua na panga kidogo.
Sasa hadi nilikuwa nikiogopa tu, nikibaki tu kwa nyumba na kama dad yako, yaani hiyo natoka tu naenda at least niende mahali then nirudi wakati wengine wako. Saa wakati nilimkataa mara ya kwanza, nakuja kwa nyumba, tukipika chakula ni kumpea hali, anaiacha hapo anaenda.
Sasa wewe ndio ulikuwa unampikia kama mke wake tuseme. Sasa wewe ndio ulikuwa msichana.
Si wakati mandugu zangu wakubwa hawakuwa, alafu unapata tumebaki mimi na yeye, ama mama ameenda kwaya. Sasa inabidi napika na unapata alikuwa anakujanga late.
Saa 9 hapo. Saa napika, nampelekea chakula, anakataa.
Sasa hata wakati mama yako alirudi, bado alitaka kukufanyia matendo kama hayo?
Eh,
Hakuwa anaogopa? Alikuwa anakunywa pombe ama alikuwa anaenda kanisa?
hapana. Alikuwa anaenda.
Okay. Sasa ulipokuwa unaangalia huyu babako na unajua vile vitu anakufanyia, ni nini ilikuwa inaendelea katika mawazo yako?
Maswali mengi nilikuwa najiuliza. So nikikaa tu hivi najiuliza, am I really part of this family? Juu sasa kama ni wengine sijui kama kuna wenye wanapitianga hiyo, lakini sasa mi nilikuwa najiona kama niko separated. Sasa hao wengine wakikuja, sasa najiuliza ama mimi ni mtoto wa mtu mwingine nililetwa hapa kulelewa. Juu kama ni baba haezi fanyia mtoto wake hivyo. But nikakuja nikaulizia mama. Akaniambia kama unataka kujua ukweli, akaniletea hiyo album. Sasa akanionyesha hizo picha venye nilikuwa mdogo. Akaniambia huyu ni babako, real father. Huyu ni biological father wako. Sasa nikamuuliza mbona sasa akanifanyia hivi? Akasema saa hapo ndo hatujui. Alafu saa tukafika, tukaenda kwa hiyo ni saa mama akasema hii tunataka tu solve hii problem na iishe. Tukakaa kwa meza, mimi, babangu na ndugu zangu wote. Ndugu zangu waliposikia mara ya kwanza, hata hiyo meeting haikuendelea. Saa wakanigeukia kuniuliza mbona hukuwa unasema? Singesema at least tungejua kitambo, hii miaka yote. Nikawauliza mlikuwa mnaona siku wakati mnarudi kwa nyumba, daddy akisharpen panga hapo nje? Nasema ee. Sema alikuwa ananiambia nikiongea atanikatakata. Sasa nilikuwa naogopa kukufa. Halafu hiyo mara ya kwanza hiyo meeting haikuendelea. Mara ya pili, halafu sasa ndio tukakaa tukaongea. Sasa daddy kuulizwa kama ni ukweli, akakataa. Akasema hakuwahi fanya chochote. Wakaenda kumuongelesha, akasema mimi huyu ni kama amerukwa na akili. Mi sikuwa, how can I do that? Sasa nageuka tena, sasa nikaona, sasa huyu ndiye alikuwa ananifanyia hivi. Hata mama mwenyewe alikuja alini, akona huo hakika, but akakataa.
Na mama naye aliogopa tena ku
Aa, mama yeye alikuwa anamuuliza. Akasema anamletea chakula akikula, alafu ndo anamuuliza, lakini surely what overcame you? Kwa huyu ni mtoto, tena msichana, sasa ni kama yeye ni mke mwenza hapa ndani. Sana watu wakijua, utaonekana aje, yeye mwenyewe atajisikia aje. Halafu kama alikuwa anakula, anatoka anaenda, anaacha hiyo chakula. Anaenda asubuhi, anarudi jioni. Sa wakati tulikuwa na tukifanya hiyo, nikimwambia anything, alikuwa anafanya. Nikamwambia kama kesho tunaenda tuseme ni trip, analipa hizo pesa. Nikamwambia tunatakikana vitabu, nataka nguo, alikuwa tu anafanya, sababu anajua kenye atapata baadaye. Lakini wakati tu nilisema no, everything changed. Kila kitu ikabadilika. Nikimwambia kama tulikuwa tunatakiwa vitabu, nikafika class 8 nikamwambia kuna vitabu tunatakikana za revision. Akasema hana pesa. Ambia mamako akununulie. Nikaambia mama, mama akasema sasa, alafu chenye alifanya kibaya kabisa. Sina mama alikuwa anategemea chai. Sasa hizo pesa akatransfer kwa akaunti yake.
Saa kila kitu inaenda huko. Nikimwambia vitabu ashughuliki. Saa kila kitu ikarudi kwa mama. Mama ndiye anashughulika na school fees, mama ndiye anashughulika na vitabu, kila kitu. Hakuna chenye anachangia kwa nyumba. Alafu akikuja jioni, apate kaa nasoma, anaanza tu kugombana ama anaeka redio na anaeka sauti mingi. Ukimwambia reduce, anakuambia kama hutaki kusoma enda ulale. Si watu wengine wanasoma na wanapita. Alafu ikafika form 1. Hizo requirements za kwenda shule. Nikamwambia, akaniambia leta hiyo barua, nikampea, akaiweka. Siku imefika yenye tunarudi shule, saa na report shule, hakuna chenye amenunua hata. Yaani hata ile ya kusema nimenunua hata tuseme blouse, hakufanya anything. Sa mum yeye alikuwa ameweka pesa za chama, akaenda akafanya shopping, nikaenda shule. Alafu hizo vitabu hakununua, kila kitu sa ikabaki kwa mama. Alafu kuna ndugu zangu wawili walikuwa high school. Mmoja ndiye alikuwa anamalizia, mwingine ndiye amemaliza. Sa huyu mwenye anamalizia, kuna pesa zenye alikuwa anastahili ndiye aregister hii exam. Kwenda kwa saa ni kama mimi ndo nilikuwa nafanya wanaprovidiwa kila kitu kwa nyumba. But sasa anakataa na hivyo anapewa mshahara. Sasa hizo mshahara ndo hatujui alikuwa anafanyia nini.
Yaani yeye chochote kile alikuwa anawapatia wakati ule ulikuwa kilikuwa kinategemea uhusiano wake na yeye, na ni uhusiano mchafu. Sasa hiyo kesi iliisha, ilisuluhishwa bado?
Juu yaani kusema tu mi chenye nilikuwa nataka niliamua tu kumsamehe. Juu sababu though it's not that easy, but inabidi tu tusamehane. Lakini saa kitu tu nilikuwa nataka akubali tu sababu kwanza mtu ya, yani anybody akiraise issue na mambo ya sex, sijui kama saa kama shule mtu akianza akiraise sema hawa tumekaa kwa group sema wasichana, napata mmoja anasema mi babangu ananifanyia hivi na hivi, babangu anafanya hii na hii. Saa mi naona I'm different from them. Saa mi najiuliza kama hawa wanafanyiwa hivi na ama nao wanapitia haya yenye napitia. Since niingie high school hakuwa anajua uniform ya shule venye inakaa. School hakuwa anajua shule iko wapi, alikuwa tu anasikia. Hakuwahi kuja hata hiyo prayers day nikiwa form 4 hakuwahi kuja. Alafu ndo alikuwa na yaani kitu tu kidogo ukifanya tuseme nimeenda kuweka chai imemwagika. Sasa hiyo ndo inakuwa issue. Kugombana, unaweza gombana like 2 hours juu ya chai kumwagika. Alafu ndo anaanza kusema mimi kitu nakuambia hutaki kufanya lakini wewe unataka nikufanyie chenye unataka. Sasa namuuliza, si you are my parent, you are supposed to provide for me. Sababu mi sijajiweza bado. But anasema kama unataka nikuprovidie na anything, itabidi tuendelee venye tulikuwa tunafanya. Nikamwambia kama ni hivyo heri ikae. Sasa nikakuja nikatoka home sababu tukifunga shule home sitakaa. Ataendelea tu kunisumbua. Sasa nikitoka home naenda kwa ndugu zangu kukaa huko. Alafu sasa kitu yenye iko more worse anakuja hadi huko. Ananiambia kuja tuende hoteli, tuende tukakule.
Sana namuuliza, umetoka all the way kutoka nyumbani hadi hapa kunifuata? Ati tuende tukule hizo pesa, rudi nazo upeleke mama, sababu yeye ndo mnaishi na yeye. Alafu tena akifika ananipigia simu, ati anataka tukutane tuongee. Mwambia kama hautaki tuongee kwa familia, kama familia mahali everybody ako, hakuna chenye tunaongea na wewe private. Hauja sijui, ilibidi tu nikamblock. Akanunua tena line nyingine. Tena sana ananipigia nayo. Wacha saa nikiona kama ni yeye sichukuangi simu. Alafu ndo anapigia hawa ndugu zangu wakubwa anawaambia, huyo mtoto, huyo msichana nikimpigia simu hachukui. Alafu ndo anasikia ana complain kwa mamake eti sina hii, sina hii, mbona haniambii? Sasa tena wanakuja wanaanza kunigombanisha. Mbona huambiani kama unataka hizi, unasumbua mama peke yake. Nawaambia nataka, nikawaambia siku moja acha tu nikuje kumpigia simu, niweke loudspeaker, nisikie chenye anasema. Sasa nikakuja nikapigia. Alafu akasema kama unataka tu nikutumie pesa za mahitaji na hizo vitabu mnatakikana hapo kwa college, ufanye nini, ukuje tukutane, tukimaliza nikupee pesa. Nikamuuliza hiyo ni pesa uko nayo ama basi uko na hiyo ugonjwa sasa, ka ushapata ugonjwa, nataka sasa kunisambazia. Akasema hapana. Ati uko wapi saa hii? Nikamwambia niko kwa nyumba. Akaendelea kuongea. Sasa huyu ndugu yangu mkubwa sasa akaanza kumuongelesha. Akamuuliza kwani tulikuwa tunadhani hiyo maneno imeisha? Ndo tena unaendelea kumsumbua. Hautakangi akae na amani. Alafu chenye kilikuwa niliona Mungu tu anafanyanga miujiza ni wakati nilikuwa form 4. Tukakuja first term hiyo holiday. Alafu akasema tutaona tu hii mwaka venye utakuwa. Si utafanya hiyo exam urudi hapa na E. Utaona kama unaweza pita. Mara ya kwanza tu akiongelea anything na masomo, hakuna chenye alikuwa anaongea chenye, yaani hakuwa anataka tu ni progress kwenda mbele. Alikuwa tu anataka nikae huku nyuma. Class 8 alikuwa akisema hivyo but nikapita.
Ukapita.
Alafu mama akamwambia utaendelea kumtusi, hiyo matusi wewe ndio inarudia. Yeye ataendelea mbele. Sasa kutoka hapo akinipata tuko mimi na tunaongea mimi na mama, anaanza kugombana. Hataki nikae na mama. Nikienda tuseme nimekaa kwa room peke yangu, hataki huko nikae huko. Sema nitoke kwa nyumba. Namuuliza sasa nitoke kwa nyumba niende wapi? Anasema kama utoke kwa nyumba uende, sitaki kukuona anywhere near my compound. Sasa hiyo inabidi natoka. Naenda kwa ndugu zangu kukaa huko. Alafu nikafika form 4, nayo alikuwa akisema hata anapigia mwalimu simu, anapigia principal, anamuuliza huyo msichana akoje, akamwambia, anamwambia ako sawa, ndo wanafanya mtihani wa kuja nyumbani. Hiyo mtihani najua tu haezi pita juu ninamjua. Alafu principal akakuja akaniuliza, mbona babako anasema huwezi pita? Nikamwambia sikuwa nataka, yani sikuwa na hiyo courage ya kuambia mtu. Nikasema hiyo ni jokes zake, anapendanga kuongea hivyo. Akasema oh, hivyo ni kama anamaanisha unapita. Nikamwambia eh. Sasa nikarudi tukaendelea kufanya exam. Sasa tukapewa report form, tukaenda nyumbani. Akapatia report form mama. Mama na yeye akaenda akamwambia, unaona ulikuwa unasema hawezi pita, but sahii amepita. Na nilikuwa na C+. Alafu akasema kwani hii mtihani ni kama aliibia, hebu niende nilete mtihani ingine afanye hapa kwa nyumba.
Akaenda akaleta, nikafanya nayo, nikakaa na hiyo the same same grade. Alafu akaniuliza, kwani hii matusi yote ninakutusingi haikuaffect? Nikamwambia inani affect, but ni vile tu sometimes na assume, naendelea tu juu ni maisha yangu, si yako. Already ulidhani umeniharibia maisha, but naendelea mbele. Alafu ikakaa saa this year, hiyo last year nayo akatulia, nikasema at least sasa hiyo issue imeisha. Then this year tena akaanza, akasema akapigia ndugu yangu akamwambia anataka akuje home nimfanyie shopping yenye ataenda college. Nikamuuliza mapema aje na nina join September? Akasema hapana, acha tu akuje. Nikamwambia, nikaenda. Saa kufika home ndo tena nikapata hiyo siku mama hakuwa, alikuwa ameenda kwao, kulikuwa na mazishi. Saa kufika huko nikamsalimia, nikaenda nikauliza macousins zangu, mama alienda wapi? Akasema ameenda leo mazishi kwao. Nikamwambia ni sawa. Nikakuja, akaniuliza ulienda wapi? Nikamwambia nilienda kusalimia wengine huko. Huwezi kaa kwa nyumba utulie? Nikamwambia si kama nimefika saa hii na wako nje na waliniona nikipita, si niende niwasalimie. Alafu akaniambia chenye nilikuitia unajua. Saa hizi pesa ziko hapa, akanionyesha 10K. Akaniambia nitakupea if only you accept. Nikamwambia hiyo haiwezekani. Sasa nikaona kama anataka kuniforce, nikatoka. Nikaenda nikakaa kwa macousins zangu, ikafika kitu 4, nikaenda, sikumwambia kama nimeenda, nikatoka tu. Nikapigia mum simu, nikamwambia nilikuwa home. Akaniambia kwa nini? Si ungenipigia kwanza ndio uende? Nikamwambia mi nilikuwa najua uko. Juu alisema uko. Alafu ndo nikakuja nikarudi hapa Kisii. Alafu sasa kutoka since then anashinda tu akinifuata. Kama niko shule unamshtukia tu ndo huyo kwa gate. Na anaambia hao masoja ati nataka huyo msichana wangu, nimekuja kumchukua. Eti wanamuuliza, si amekaa mkubwa saa hii, si kama primary ama high school. Eti hapana, unajua siku hizi unaweza pata watu hapa wakora kwa barabara, wanaweza muumiza. Nikifika kwa geti na kwanza namuonanga saa venye nikiteremka kutoka shule. Ninamuona ako kwa geti. Narudi napitia geti ingine. Juu nikienda huko sa itabidi tena tumefuatana na yeye. Na nikikataa hapo tena atanigeuka kwa watu aanze kunitusi nini na sitakangi hiyo.
Na Esther, umejaribu kuripoti kwa polisi hata siku moja? Hujawahi? Uliogopa? Na kwa nini unafikiria mama yako amekuwa tu mpole kwa mambo kama haya, hajafuatilia sana, tuseme hata kuripoti kwa polisi mambo kama haya? Unaona kama anamuogopa?
Hapana, hamuogopi. Vile mama na yeye ako na ile roho ya kushtuka. Sasa na tuseme sana sana akifikirianga sana, unapata tu like ana faint. Nakaa like 2 hours, 3 hours, ndo tena anaamka. But sasa tulidiscuss, ni tuliongeanga tu na yeye, akaniambia unaona tukienda kwa polisi si itakuwa sawa? Nikamwambia hata kama amekosa, let's just give him another chance. Akiaccept tu vile me I'm ready to forgive.
Mtazamaji mpendwa, karibu tena kwenye kipindi cha Story Line. Vile nilivyokuambia hapo awali, nilitembea hapa Kisii nikapatana na dada mzuri sana, dada ambaye amekuwa wa ajabu katika maisha yangu mimi. Amenishangaza na mambo amepitia na akaendelea kumtumainia Mungu. Dada Esther amesema kwamba katika maisha yake yeye hajajua baba, yaani baba alimemsumbua akambaka kuanzia darasa la pili. Unajua mtoto wa darasa la pili ni kama mtoto wa miaka 5, miaka 5 ama 6 hapo, na hajawahi kumpa amani tangu wakati huo, licha ya kwamba mama amefahamu hayo mambo na ndugu zake na nani, yeye hajatulia huyo mzee, hata anamfuata shuleni. Lakini dada Esther anaendelea kufanya vizuri sana. Dada Esther, nauliza, ni nini kimekupa motisha ya kuendelea na masomo na wewe ni Mkristo, unamwamini Mungu? Ni nini hii inakufanya unaendelea kumwamini Mungu na kufanya bidii katika masomo licha ya kwamba unapitia mambo magumu ambayo watu wengine wakifanyiwa tendo kama hilo hata siku moja, wengine hata wanakuwa wazimu?
Kitu ya kwanza ni kudumu kwa maombi. Yani, though challenges ziko, but ukimwomba Mungu, he gives you strength to move on. Alafu kitu ya pili ni mamangu. She usually, she's like my sister sasa. Juu kila siku huwa ananipigia simu, niambia leo unaendelea aje. Namwambia niko sawa, anasema ah, hauko sawa, ama ni hiyo stress. Achana na hiyo sawa mami, kitu tu nataka kutoka kwako, uninunulie tu nguo. Nguo peke yake ndo nataka, nguo yako ndo nataka. Saa ni wakati naenda shule, kipata tu nafikiria nasema by the way, si mama aliniambia anataka nguo. Sa na hiyo nguo hataipata if nimekaa tu nikifikiria mambo yenye yamepita. Hata kama tu yanaendelea yanaokaa kila siku kila siku. Sana na inanitia motisha ya kusoma. Alafu kitu ya tatu, wakati nilianza kusoma Bible, nikasoma hiyo kitabu cha Ayubu. Alikuwa na mali mingi, alikuwa na kila kitu. Then at once zote zikapotea. Alafu Mungu akamrudishia more than yenye alikuwa nayo. Sasa I placed myself kwa hiyo situation ya Ayubu. Nikasema though nimepitia haya yote na kuna yenye yanaendelea tu kunifuata, but one day my story will change. Na hiyo haita change kama mi mwenyewe sitaanza kuchange. So I keep on praying to God anipe tu hiyo strength ya kusahau kabisa. Then I move on.
Sasa Esther, ninajua kwamba mambo ambayo umepitia ni magumu sana, na kweli hata vile umeeleza, nashangaa kwamba bado unasema unataka kusamehe huyo mzee. Ni nini kinakufanya utake kusamehe mtu ambaye amekukosea sio mara moja, mara nyingi, hata akakutusi, hata akataka usipite, lakini kwa moyo wako unasukumwa tu umsamehe?
Sa hiyo ni kuna, yani, kuna ile unapata sometimes kuna ile feeling inasema what if niende nimwambie mi nimekusamehe, sa hiyo story iishe kuanzia leo. Alafu tena najisemea, lakini nikimsamehe then arudie tena, nimsamehe arudie, itakuwa aje? But nikasoma Bible wakati Yesu alisema ndugu yako akikukosea msamehe mara 7 mara 70. So nikasema kama Mungu mwenyewe alisema tusamehe, alafu chenye umesamehe kusema kutoka kwa roho, Mungu naye anasamehe. So Nikaambia mama, nataka kusamea dad. Hata kama amenifanyia haya yote, but nataka tu tusameheane. At least nikae na tulivu, nitulie. But yeye mwenyewe hataki. Alafu mama akaniuliza, unataka tu ni condition gani unataka ndo umsamehe? Nikamwambia chenye nataka tu akubali. Sana kutoka nyuma anaulizwa anakataa, anaulizwa anakataa. Akubali tu aseme nilifanya hivi na hivi, aombe msamaha. I'm ready to forgive because he is my dad. So tuseme, alafu wanafikiria nikikufa tuseme saa hii, then nife namchukia, sa itakuwa aje? So na sana sana sipendangi mtu kama amenikosea nikae na hiyo grudge sana kwake. It's either nimwendee nimwambie ndio ulinikosea, but mimi nimekusamehe. Sitakangi kukuwa na ubaya na watu wengi.
Kwa hivyo wewe ombi lako ni akubali tu umsamehe. Sasa dada, kuna wengine pengine wengi wanapitia mashaka na shida kama zako, na wao bado wako na uchungu, hata wameshindwa kuendelea na maisha. Ni nini hasa utawaambia mtu kama huyu anayepitia magumu?
Kitu naweza waambia, wamwamini Mungu, they trust in God. Na wao wakiomba awape hiyo nguvu ya kuendelea, na they learn to forgive, hata kama it's a long process. Yeah.
Mtazamaji mpendwa, sasa hata mambo yameniishia, maneno yameniishia kweli. Dada amesema kwamba lazima uzoee kusamehe ambaye amekukosea. Sijui kama umewahi kukosewa kiasi hicho. Pengine wewe unakosewa na kitu kidogo tu, nasema sisamehe. Lakini huyu dada amepitia magumu kwa mikono ya babake, babake mzazi. Lakini amesema ili aendelee na maisha yake amemsamehe. Ingawa yule hajakubali, yeye amesema mimi nimsamehe na niendelee na maisha. Naamini kwamba unaposikiza ushuhuda kama huu, una sababu ya kuombea dada Esther. Sababu hizo shida hazijaisha. Akikimbia tu nyumbani hivi anapata na ngoja hapo. Kwa hivyo sasa hata hiyo nyumbani haendi. Anashinda akipita kwa mandugu na wengine. Sasa sijui hiyo itaenda mpaka lini. Huyu dada anahitaji maombi sana. Tena amesema kwamba mamake anang'ang'ana na mambo ya karo ya shule, chai hana, hakuna njia nyingine, ni ile kung'ang'ana tu ili huyu dada asome. Ikiwa ungependa kumsaidia, naomba hiyo nambari yetu ambayo inaonekana hapo chini ya runinga, ukituandikia tutashukuru. Unaweza hata kumsponsor. Sitakubali umuone hivi kirahisi, lakini ukipitia kwa Hope Channel Kenya tutahakikisha umemfahamu. Haya basi, Mungu akubariki sana. Naamini kwamba utaendelea kutazama vipindi. Dada Esther, Mungu akubariki. Utamaliza shule, endelea kumshikilia Mungu. Habadiliki. Ni sisi tunabadilika, lakini Mungu habadiliki. Na naamini vile umesema hadithi ya Ayubu katika Biblia, kweli alipoteza kila kitu, lakini baada ya muda mfupi tena akapata zaidi ya vile ambavyo alikuwa amepoteza. Kwa hivyo hata kama tuseme virginity yako imeenda kwa sasa, Mungu atairudisha. Na kwa neema ya Mungu utaishi maisha mazuri, haya yote yatakuwa yameisha. Mungu akubariki sana. Asante sana. Thank you.